Asante sana. Kwanza kwa jina naitwa Edmund Aloni Mwasaga, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi Ilala.
Majina yako matatu.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Ilala na kwa niaba ya kamati ya utekelezaji, tunashukuru kwa pongezi ulizotupatia. Tuliwapokea ndugu zetu wa Jumuiya ya Wazazi wa CCM kutoka Kusini Unguja tarehe 22 mwezi huu wa 12, na wamekuwepo nasi kwa siku 5. Leo ndo wanakamilisha ziara yao, na kesho asubuhi watakuwa wanasafiri kurudi Kusini Unguja. Kwa kweli tumefarijika sana kwa ujio wao. Tumeweza kubadilishana mambo mbalimbali, jinsi gani ya kuweza kuimarisha jumuiya yetu ya wazazi, jumuiya ya CCM ya wazazi katika nyanja mbalimbali. Wametembea sehemu mbalimbali kama kwa mfano tarehe 23 mwezi huu waliweza kutembelea
Ziara.
reli ya umeme SGR, waenda makao makuu kule, na wameenda vile vile kutembelea na mabehewa mapya ambayo yameagizwa na serikali yetu ya Mama Samia, na wamejionea yale walikuwa wanaongea kwenye magazeti kwamba mabehewa sijui yakoje, ni mabehewa mapya safi kabisa. Na tumeweza kuwa na mafunzo ya ujasiriamali, na leo hii vile kutakuwa na semina ndogo ya uongozi kabla hawajahitimisha na kuagana, hatujahitimisha na kuagana, ambapo kesho asubuhi wenzetu hawa watakuwa wanarejea kwao Kusini Unguja. Kwa kweli ushirikiano huu ambao umeingiwa rasmi kwa makubaliano ya kusainiana hati tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu, uhusiano huu sisi ndo tumeanza hapa hivi. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wote wa CCM, hususan viongozi wa jumuiya ya wazazi, waweze kufanya jitihada au tuweze kufanya jitihada zinazowezekana kuhakikisha mahusiano haya ambayo tumeanza rasmi, japo yalikuwepo kabla, lakini hati hasa ya makubaliano imesainiwa mwaka huu mwezi wa 10. Basi hapa ndio tulipoanzia, na mshua na una uhakika kabisa kadri tunavyoendelea tutakuwa na kuimarisha, tutaweza kuimarisha mahusiano hayo katika nyanja mbalimbali. Tumefarijika sana, tumejifunza mambo mengi kutoka kwao. Kwa kweli wenzetu wa jumuiya ya wazazi kutoka Kusini Unguja wako vizuri sana, wana umoja, wana ushirikiano, na tumejifunza mambo mengi kutoka kwao. Likewise, nafikiri na wao vile vile kuna mambo fulani wamejifunza kutoka kwetu. Basi tunaomba mahusiano hayo yawe sio kwa jumuiya na nini, tunaweza tukawashauri hata jumuiya zingine za CCM ziweze kuwa na mahusiano mbalimbali sehemu mbalimbali katika kuimarisha chama. Kwa ufupi hayo, ndugu mtangazaji, ndio naweza nikashare na nikasema kwa kifupi.
Ndio,
Tunakupa nafasi hii upate kuongea mawili matatu kuhusiana na safari yako tokea imeanza mpaka sasa ilipo. Karibu sana.
asante sana, asante sana, nashukuru kupata fursa hii.
Matatu.
Mimi naitwa Abdallah Haji Makame, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kutoka wilaya ya Kusini Zanzibar. Msafara wangu huu au msafara wetu nimeongozana na wanachama wa jumuiya pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa jumla wenye kupata idadi ya 65. Tumetoka wilaya ya Kusini pamoja na wilaya ya Kati ambayo ni mkoa wa Kusini Unguja.
Kusudi hasa ya safari yetu hii, tunadumisha udugu wa kisiasa, kwa sababu tunao udugu kati ya wilaya ya Kusini na wilaya ya Ilala, wilaya ya Kusini Unguja na wilaya ya Ilala wazazi Dar es Salaam. Ziara hii tunakuwa tunatembeleana kwa kila mwaka, yani inakuwa mwaka mara mbili. Katika mwezi wa Julai wilaya ya Ilala inatembelea wilaya ya Kusini, wanakuja pale kushiriki katika sherehe za mwaka kogwa pamoja na kazi za kisiasa ambazo wanapangiwa. Hali kadhalika katika mwezi wa Disemba, wanachama wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kusini Unguja wanafunga safari kuja Dar es Salaam wilaya ya Ilala kuja kushiriki na wenzao katika shughuli za Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake, pia na kushirika pamoja katika sherehe za Christmas. Lakini si hivyo tu, katika shughuli zote mbili, matembezi yote mawili, wakija Kusini Unguja na tunapokuja Dar es Salaam, mara nyingi tunakuwa tunazifanya kazi za chama. Sio tu kwamba tuna udugu tunakuja kutembea hujambo si jambo, hapana, lakini tunakuwa na shughuli za chama, kutembelea miradi ya maendeleo. Kwa mfano kama tulipokuja tokea juzi, tunaendelea na kutembelea miradi ya maendeleo. Tumekwenda katika hii reli mnaita SGR, tumekwenda katika kutembelea mradi ule wa SGR. Pia tulipanga kutembelea katika mradi wa umeme. Lakini hata hivyo pia tumefanya shughuli mbalimbali za kichama na za kijamii kwa ndugu zetu wa Ilala. Tunahisi kwamba ziara yetu hii ina mafanikio. Lengo hasa ni kudumisha Chama cha Mapinduzi. Na tunashukuru kwa sababu hata tulipokuja tayari tumefanya hizo kazi za chama, tumezungumza na wanachama na tumefanya hamasa katika kuingiza wanachama. Kwa hiyo hilo hasa ndio lengo kuu tunalolifanya katika umoja wetu huu na udugu wetu huu kupitia Chama cha Mapinduzi.
Asante sana, nakushukuru sana na kutakieni kila la heri katika ziara yenu. Asante sana.
Nashukuru, asante sana. Na kwa kumalizia, nishukuru umoja wa Jumuiya ya Wazazi Ilala na wilaya ya Kusini, pia tukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutuongoza. Pia tumpe heko, tunampa heko mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mashirikiano makubwa anayokwenda nayo katika kuimarisha maendeleo na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Mimi naitwa Mzee Alipira, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa. Sisi wana wilaya Kusini, jumuiya ya wazazi, tumetoka Kusini kuja Dar es Salaam kwa ndugu zetu jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Tumefika toka tarehe 22 na leo tarehe 26, lakini kesho tarehe 27 tunategemea kurudi. Tumekuja kwa lengo la udugu na urafiki wa siasa. Kwa hiyo tumefika hapa, tumekuja, tumeona mambo mengi ya kisiasa lakini na pia ya kiuchumi. Kwa hiyo tumepata mafunzo makubwa. Hivyo tukirudi nyumbani tutapata la kujivunia. Na sisi mafunzo tuliyoyapata basi tutaelimisha wenzetu ili uchumi uzidi kukua. Tumekwenda kwenye reli ya kisasa. Tumeona mabadiliko makubwa yaliyofanywa kwenye nchi hii ambayo kafanya mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli imetumika pesa nyingi sana, gharama iliyofanywa kazi ile ni kubwa sana, na kwa kweli imefanywa kwa kiwango ambacho tunahisi kwamba kinaridhisha. Mama amefanya mengi sana, amejenga mashule, amejenga mahospitali, amefanya mambo mengi, amejenga barabara. Kwa hiyo kwanza tumshukuru kwa awamu hii ambayo anaitumikia, amefanya mazuri. Tumuombe dua mama, Akiingia tena basi afanye mazuri mengine makubwa zaidi, kwa sababu tumeona lengo lake na nia yake kwa chama chetu na serikali yetu pamoja na wananchi kwa jumla. Maendeleo haya yanayofanya mama hayachagui chama, hayachagui mtu, mtu yoyote, dini yoyote, chama chochote, basi anafaidika na matunda ya Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii. Kwa kweli kama alivyosema, tumefika juzi. Udugu huu haukuanza leo wala jana, umeanza toka 2004, toka jumuiya ya vijana, lakini hadi leo tuko kwenye jumuiya ya wazazi. Kwa kweli tumefaidika sana. Tumepanua wigo. Kuna watu walikuwa hawajui hata huku Tanzania bara, lakini wamekujua Tanzania bara kwa ajili ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Kilichobakia sasa hivi, chaguzi za chama zimekwisha. Kwa hiyo tuliofanikiwa na tulikuwa hawajafanikiwa, tujipange kwa ajili ya kutafuta serikali 2025. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Haya, asante sana. Nashukuru na mimi kupata nafasi hii, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu pekee kwa kutujalia kufika salama. Pia nijitambulishe kwanza, naitwa Ibrahim Chagua Abdallah, ni diwani wa wadi ya Paje. Pia ni mwana chama wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kusini Unguja au Tanzania kwa ujumla. Mimi nimefarajika sana na ziara hii pamoja na ujio wa wenzetu waliowahi kuja wao Zanzibar, wilaya ya Ilala. Leo tumekuja sisi kutoka wilaya ya Kusini Unguja. Matarajio yetu ni kushirikiana na kushikamana kwa dhati na udugu wetu uendelee kama ni wana Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Niseme kwamba tumefarajika sana kwa mengi tuliyofanyiwa na wenzetu wa wilaya ya Ilala. Hatutoweza kuyalipa maana mengi hatolipika, ila tumshukuru Rais Samia mwenye kutunga mkono kwa hili, pamoja na Rais Hussein Mwinyi yuko pamoja nasi kwa nchi yetu.